Kwa sababu sasa hivi naangalia hiki kitabu tu kimoja, Mheshimiwa Spika, kinazungumzia tu taarifa zilivyo pamoja na vielelezo. Sasa najiuliza, tuje na sheria tukuombe hapa uwaeleze, mwambie mwanasheria mkuu wa serikali aje na sheria ya kuiongezea meno, kumwongezea meno CAG, kwa sababu akishamaliza kukagua anawaomba wale watu walete vithibitisho. Taarifa zinazokosa vithibitisho ndio zinaletwa hapa kama zimeiva zilivyo, kwamba hizi ni sahihi. Kwa nini asiwapeleke mahakamani moja kwa moja huyo huyo CAG? Kwa sababu yeye CAG ndio na ushahidi anao, na watoa ushahidi anao yeye CAG. Hawa watu baada ya hapo wanapelekwa TAKUKURU. TAKUKURU hili jambo linakwenda kufia kule, na hawa watu unawaona wanaendelea kupata vitambi, wanapiga miruzi barabarani. Kesho tena, mwaka kesho, tunakuja kujadili taarifa nyingine tena ya CAG. Mheshimiwa Spika, mimi napata kigugumizi sana. Mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, kama hivi sasa hivi unavyomuona anavyosafiri, leo yuko China, sijui kesho kutwa ratiba yake inasemaje. Hayo ni mambo ya itifaki huko, lakini anakokwenda huko anakwenda kutafuta hizi pesa, na bahati mbaya pesa hizi zingine zinaletwa ni madeni. Sasa zikija hapa hizi pesa zinakuja kuibwa, na tunakuja tena na taarifa nyingine mwezi wa pili tena mwaka kesho atapokea mavitabu mengine kama haya. Haya hayajafanyiwa kazi, analetewa mavitabu mengine. Sasa mama anahitaji usaidizi wa hatua kali kabisa zibadilishwe hapa bungeni. Na kwa sababu sehemu ya mawaziri na manaibu wanatoka kwetu sisi kama wabunge, na sisi ni wenzetu wale, lakini kule wanaokwenda kufanya nao kazi ni watendaji na wataalamu wa serikali. La sivyo taarifa zitakuwa zinakuja, tunaondoka na mawaziri, kesho tena tunaweka wabunge wengine tunaondoka nao. Sasa inaonekana sisi tunajipiga sisi kwa sisi. Sasa jamani wabunge, ninachotaka kuambieni humu ndani tukiwa pamoja na Mheshimiwa Spika, lazima tuombe sheria kali kwa hawa watu, na anayetajwa na taarifa ya CAG kwanza, iwe mwezi wa pili, hawa watu wangekuwa wako nje na wanaripoti polisi kila siku mpaka kazi zao ziishe na mishahara ikatwe. Tuunde sheria kama hiyo, watu wataacha kucheza na hizi pesa. Lakini Mheshimiwa Spika, kilichonisikitisha zaidi hapa, mpaka kumbe sasa na ubalozini pesa zinaibwa tena, ubalozi wa heshima kama Marekani. Naangalia hapa mimi pesa za visa tu ambazo zimeibwa karibu milioni 670. Haya, kule kule Marekani tumenunua jengo, Mheshimiwa Spika, dola milioni 25, na lile jengo lilikuwa na sehemu za kukodisha, lina floor 6, na katika lile jengo floor 2 zinafanya kazi, floor 4 hazifanyi kazi, na wateja waliokuwa katika zile floor zingine 4 wamehama kwa sababu ya kutokushindwa kukarabatiwa lile jengo. Tumepata hasara bilioni 27, sawa sawa na vituo vya afya. Mheshimiwa Spika, zaidi ya vituo 70 tumepata hasara. Sasa huyu mama sijui tutamsaidiaje, na sisi wabunge tu tunatakiwa tumsaidie, kama na mabalozi na wenyewe tena ndio watu wa heshima. Anaondoka anakwenda kule balozi tena na yeye tena anakuwa tena sehemu ya upigaji. Hii nchi sasa hii hatari sasa hii. Mheshimiwa Spika, naangalia hapa ubalozi, sijui ubalozi wa Uholanzi, ubalozi wa Addis Ababa, ubalozi wa Kampala. Yaani hakuna balozi hapa ambaye yuko salama. Ubalozi wa Berlin. Sasa kama tuna mabalozi 43 tunaibwa pesa kiasi hiki, hata pesa za visa wageni ambao wanakopita, yani watu hawaogopi kwa sababu mgeni anayepita atapitia mipakani, waje wa ndege, taarifa kote ziko hizo, alafu na hizo na zenyewe zinaibwa.